Misukosuko inazidi kukumba nchi ya Urusi baada ya kiongozi wa mamluki wa kijeshi ya Wagner, Yevgeny Prighozin, kutangaza kuwa wapiganaji wake sasa wanadhibiti makao makuu muhimu ya kijeshi yanayoshughulikia mashambulizi dhidi ya Ukraine, eneo la Rostov-On-Don. Prighozin aliapa kuwapindua viongozi wa juu wa jeshi la Urusi. Kufuatia kisa hicho, Rais Vladimir Putin wa Urusi ameapa kuwa hatoruhusu nchi yake ingie katika vita vya wenyewe kwa wenyewe na kukemea vikali uasi huo. Akihutubia wananchi, Rais Putin alimjibu kiongozi huyo wa Wagner aliyekuwa mshirika wake na kuipa Urusi msaada katika mashambulizi dhidi ya Ukraine kwa kusema alichokifanya ni usaliti unaotishia uhai wa taifa la Urusi.
Действия, которые раскалывают наше единство.
Hii ni kampeni ya uhalifu. Ni sawa na uasi wenye silaha. Urusi itajitetea na kubatilisha hatua hii. Tunapigania uhai na usalama wa raia wetu.
Такой удар был нанесен по России в
Hata hivyo, Prighozin amesema kamwe hatojisalimisha kwa Rais Putin na kuapa kuwa kundi lake si la usaliti ila ni wazalendo wa nchi yao. Amesisitiza kuwa ataendelea kupigania Urusi ingawa Rais Putin ameidhinisha mashambulizi ya makao yao wakiwa vitani nchini Ukraine. Kulingana naye, uongozi wake Putin ni ule wa udanganyifu na hakubaliani na jinsi anavyopambana na vita vinavyoendelea Ukraine.
Tumepoteza maeneo kubwa sana nchini Ukraine. Hasara za Urusi nchini Ukraine ni mara 3 au 4 zaidi kuliko ilivyoripotiwa na amri kuu ya Urusi.
Kwa sasa usalama umeimarishwa eneo la Voronezh na Moscow ambako kunahofiwa kuwa mamluki wanaelekea huko. Harriet Chimea, K24.